Yanga aliko Kassim Mdoe. Kizakati Kassim Mdoe amekataa mapigano. David Robert. Jumane Fadhili, mpira umepishwa na Kassim Mdoe. Yakub amepishana nao tena Kassim. Tanzania Prison karibu sana na lango la Azam FC.
Watu wengi wanajua mpira wakimbii kimbii sana uwanjani. Sio muda wote.
Yeah, sahihi.
Yaani mafundi kama vile wanatembea tembea tu uwanjani vile. Eh bana. Usiadharau usiyemjua. Kwa mbali pale mwana fundi Ramadhani Suleiman Chombo Redondo mwenye mpira wake. Punguzeni dharau, mpira unaga dharau. Yaani mpira unaga dharau, afu mpira unaga mazoea. Tunachokikosea sisi wabongo ni mazoea. Yaani mtu kishamjua sana mlete mazoea. Kapteni watatu kwenye timu. Yaani wewe kwa busara ni mtu watatu kwa busara. Sababu kapteni kama una busara wewe. Yaani wewe mtu watatu kwa busara.
Sahihi.
Sawa.
Sahihi kabisa.
Kwanza nafikiri inawezekana ikawa ndo mchezaji pekee nchi nzima. Wewe ni wa pili. Kabunda mweupe na wewe mpo wawili. Kabunda na wewe. Kuna mwingine.
Wapo wengine.
Nani mwingine? Mchezaji white mwingine nani?
Wapo wengine bwana.
Wewe na Kabunda ndo weupe.
Wapo na wengi sana.
Weupe wa halisia, achana hao wanakuwa vidonge. We kuna watu wanapiga.
Kuna nani unamjua yule?
Nani?
Kuna mwanangu mmoja yuko pale prison anaitwa Ismaili Mshazda.
Fullback.
Fullback.
Bana wako watatu. Ligi nzima watu weupe wako watatu. Yaani ile white kabisa ile.
Mshazda.
Yule sawa sawa na weupe huu. Wewe mtu yuko biashara na hali afu mweupe hivi na huyu mweupe zaidi hapa. Au sio bwana? Mpando uko wekundu au uko wapi pale muda wote AC au kwa zame. Sio unakuwa hata kipele hauna.
Ah, kabisa ndugu yangu.
Yaani hali uko biashara hujui.
Sahihi.
Hapa sana biashara. Umepita sehemu moja ngumu duniani. African Lion.
Sahihi.
Kwa Zamunda.
Chama gumu, chama moyo.
Hapa kuna maisha.
Ah, kabisa hamna.
Hapa hakuna maisha. Yaani hapa ni kupita. Yaani unapoteza African Lion, yaani usije ukategemea kwamba labda maisha yako utafanikiwa ukiwa African Lion. Sawa? Hizi nafasi kuna wenzako wanazitafuta hawazipati.
Kabisa hiyo ni sahihi.
Kuchezea hii African Lion kuna watu wanatafuta. Sawa? Kwa hiyo wewe umebahatika kupata kuchezea African Lion, usiweke sana pesa mbele.
Sahihi.
Jitume, jitume, yani hakikisha unajituma ili yule mwingine akuone.
Sasa
Kwa hiyo pesa utapata wiki ijayo. Sio African Lion, yani hapa ni
sio African Lion. Yeye mwenyewe kwanza bosi anakuambia na msemo wake mmoja. Anasema bosi hapa THT. Kama unataka hela wewe nenda.
ana THT.
THT, kile ndio THT, chuo cha mafunzo.
Chuo cha mafunzo.
Kwa hiyo kama unataka hela wewe ondoka tu. Lakini hapa ni chuo cha mafunzo.
Kassim Mdoe, pasi nzuri aliko Mohamed Mkopi, angaliwa kwa karibu sana na Yakub Mohamed.
Tanzania kuna tabia ya mchezaji akishacheza timu moja muda mrefu, kwa mfano miaka 5 au tuseme misimu 3 au 4, kiwango chake kinazidi kuwa kikubwa kwenye ile timu.
Sahihi.
Ishakuwa misimu 4 hivi mfululizo, usajili wake unakuwaga na vifaru, bunduki. Usicheke, usicheke.
Sahihi.
Wakati sisi tunaiga kutoka walioendelea, of course tunawaiga wao, au tunawaiga mchezaji wao mkongwe, mchezaji wao wa muda mrefu ambaye anafanya vizuri.
Kweli kabisa.
Yaani yule kwanza mkataba wake kwanza wanamuoi mapema,
Yaani unajua sisi tuna yani kuna watu wanakuja wanapewa thamani tofauti na sisi. Kwa yani kuna kitu kinatokea mtu unajikuta kwamba yani mtu kwa sababu ashakuzoea kwamba mtu fulani bana yupo kwenye timu hapa. Kwa hiyo anajua huyu muda ule kumpata ni rahisi sana.
kwa sababu msimu wa mwaka jana tulikuwa naye.
Kwa tulikuwa naye.
Tulikuwa naye. Na msimu tulikuwa naye.
Kwa hiyo yani wanaamini kwamba hakuna yani ngumu sana.
Yaani mimi nimpe milioni 20 huyu.
Ndio hivyo unavyochukulia.
Sasa kwa sababu yani imani astahili hiyo hela au?
Lakini kwenye kikosi cha kwanza yupo na anakusaidia.
Kabisa. Na kila mechi anacheza.
Lakini unakumpa milioni 5.
Na afu unakuta yani anakuja mtu ambaye ana jina kivile, yani nafasi haichezi sana, lakini unakuta yeye ndo anapewa thamani kubwa kuliko wewe.
Na achezi chezi. Hiyo.
Kwa hiyo unakuta mtu anakuja anachukua hela kubwa kushinda hata wewe, na wewe kila siku upo kwenye timu. Unacheza mechi zote, unaisaidia timu, una participate kila sehemu. Lakini anakuja mtu ambaye tu yani kwa sababu tu mtu amekuchukulia poa kwamba huyu jamaa kila mwaka huko hapa kwa
Si tuko naye. Tuko naye. Nchi yetu mizinguo, mnazingua zingua sana viongozi wa mpira bwana.
sana. Sahihi, yani mtu kupewa thamani yako ambayo unastahili ni ngumu sana.
Kwa nini mtu ashakumpa thamani yake? Alafu anakumpa mtu mwingine ni mchongo kabisa, mchongo yani kabisa mchongo.
Yani tuna kona kona nyingi sana tunaita.
Lakini hakuna jambo ambalo halinaga mwisho kwenye maisha siku zote. Yaani kila jambo lina mwisho.
Ya kweli.
Itafikia mwisho. Itafikia mwisho.
Sahihi.
Yaani kila mtu anapata thamani yake. Kuna watu wanaupigia mwingi sana. Unanifahamu eh? Ila hapa majina hatutaji. Tena majina hapa tunaona sisi mizinguo. Sababu wengine wanaitwa afu mnakuwa mnawazingua. Wanetu.
Kabisa.
Kuna sisi tunakuwa tunawaambia wanetu bora tu wasepe. Wasepe afu katikati pale kuna shimo.
Hapo tutaona inakuwaje.
Kapteni umevaa kapteni.
Kabisa.
Striker ambaye huna goli.
Kabisa ise.
Sasa kwa Mtanzania akisikia striker afu hauna goli. Kwa mbongo alivyo. Anakuwa una mchango.
Unasikia yeye jamaa aondoke tu
Lakini Firmino striker kila ana magoli 5. Yaani Firmino striker ana magoli 5 mpaka msimu unaisha.
anacheza lile.
Salah na 18, Mane na goli 15.
Sahihi kabisa.
Lakini Firmino kila mechi yupo striker. Lakini Tanzania striker asipofunga, kwa hiyo wazungu wanakosea.
Akanauzia tu.
Siku hizi pia anafunga yoyote.
Ya sisi na inakaribisha.
Sasa kuna kazi unaifanya pale ya kuwachosha mabeki anafunga mtu mwingine.
Yeah, sahihi kweli kabisa.
Sio kama vile Atupele Green mwanangu.
Sahihi kabisa. Yeah.
Atupele Green mwanangu alinipigia goli la kimataifa lile.
Atupele.
Yule Atupele au magoli ya majini yale.
Ya yule atupele yule.
Uliona ile goli la Atupele?
Analikumbuka sana yule.
Atupele yule.
Atupele mnyama.
Yaani yule mpira kaupiga yeye yule, ile alipiga kevu nje. Atupele yule.
Atupele mwanaume yule. Atupele mwanaume.
Au ndo
Hamna nani.
ushirikina wote ulikopo kwake siku zile.
Hamna.
Maana zile kevu Atupele anazipigaga zile kevu.
Unajua mechi kubwa kama ile, unajua kuna vitu vinakuja mwenyewe unashangaa kwamba kitu kimekujaje yani.
Mwanangu kang'aa.
Wewe alijikuta tu mwenyewe kitu kinazunguka kinaenda sehemu mwenyewe.
Atupele kang'aa.
Kabisa yani.
Mwanangu Atupele kang'aa, Atupele. Ramadhani Suleiman Chombo Redondo, fundi wa mpira.
Dondo. Hakuna. Mtaalamu.
Waling'aa mashindano ya kimataifa. Ramadhani Suleiman Chombo. Mashindano ya kimataifa. Yaani wale ni wanacheza kimataifa, wafu wameng'aa. Alafu wewe hapo unamchukulia.
Fresh tu yani.
Unamchukulia.
Poa. Sisi ndo tulivyo ndugu yangu. Kwa hiyo tushazoea.
Kabla ya kufika hapa ulitokea wapi?
Nilikuwa prison. Tokea prison kwa jela jela.
Wewe zako ngumu. Mwanangu wewe mwanajeshi. Sio mwanajeshi yani mwanajeshi ile.
Hamna.
Yani kwamba wao unapita sehemu ngumu ngumu.
Unajua kila kitu kina muda wake.
Uzuri wa prison tarehe 24, tarehe 24 ndio uzuri wake.
10 mpaka 13 pale.
Mpaka 13.
Mpaka 13, yaani mnachagua wenyewe tu jamani leo ije lini?
Prison uzuri wake uhakika kwenye masuala hayo uhakika. Lakini tu wale wajeda mazoezi babu.
Sahihi kabisa. Pale bwana pale. Kama uko vizuri, unaweza kuondoka mwenyewe hata kabla kuambiwa uondoke.
Wewe pale ulikomaa, ulikaa msimu ngapi?
Pale msimu mmoja nilikaa msimu mmoja prison.
Hiyo wakati wa Sumbawanga au wako Mbeya?
Huko Sumbawanga ile.
Prison kwa nini msimu huu wamefanya vibaya sana? Yaani wewe unahisi ni nini tatizo?
Kiukweli yani nikwambie kiukweli yani wachezaji ni wale wale, lakini niongee kitu kimoja tu, yani kiukweli ligi ya mwaka huu ni ngumu sana.
Maana wachezaji ni wale wale. Tatizo
Ni ngumu sana. Yani kuliko unavyofikiria.
Bakhresa kaleta shida.
Yani sana. Sasa hii kitu ambacho huu mzigo ulioingia mzee wangu, mzigo mkubwa sana yani.
Hela zile. Manake si mpaka anayeshuka.
Mpaka anayeshuka anachukua mzigo. Sasa kwa kila mtu hataki kabisa mapema.
Na hata anayebaki anabaki na mzigo wake. Kwa hiyo kila mtu hataki.
Hataki kusikia hiyo habari.
Sababu ujue mira sasa hivi Bakhresa Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu.
Kabisa. Kabisa.
Na wewe unamwombea dua.
Mimi namwombea dua kweli jamaa sasa. Yaani ndo nafanya kidogo.
Akisema kurupu anajitoa ligi ya Tanzania.
Balaa mzee wangu.
Litalia parapanda, watakuwa wamekwisha tangulia.
Ah, kabisa.
Nasema
Eh.
una tatizo, wakina Kimenya ni wale wale.
Sahihi.
Jumanne Elfadhili, twende kitaalamu, wametumika sana, maana na wao naona Prison hawajafanyaga wenyewe, si unafanyaga hivi kwamba yani mtu fulani akishacheza miaka mitatu mfululizo bado mzuri, lakini kuna anatafutwa replacement ya
Nurdin Chona. Ah, mbadala wake sahihi.
umeelewa eh? Yani Barcelona ilitakiwa atafute replacement ya Messi au watafute replacement ya Messi au wabadilishe mfumo, wakachelewa. Leo hata mimi hata Mayele akiwapata Barcelona anapiga hata tano.
Ah, kabisa.
Wameshachelewa. Sasa nafikiri kama vile walichelewa kufanya hizo kwa sababu ujue Jumanne Alfadhili, Salum Kimenya, ujue wamepiga nyingi wale watu.
Panda mapema. Ah, kabisa.
Ha?
Wana misimu ya kutosha kabisa.
Yaani wana misimu ya kutosha, afu misimu yote. Ah, niambie.
Shwari.
Mzee wa kuchomekea. Yaani yeye anachomekea tu muda wote.
Ah, huyo beki msafi yani.
Wametumika sana. Je, inawezekana ikawa kwamba maki mwanadamu kushatumika sana kwenye kipindi una stuck.
Sahihi.
Sio kama hujui.
Kweli kabisa.
Maki mbongo kumwelewesha mgumu, sio kama yani unapofanya sana kama vile unafikia
Mwisho yani. Sahihi.
si tatizo, sio hilo.
Yaani naweza kusema hivyo kidogo ikawa inachangia lakini sio sana. Ila mimi nikwambie tu kitu, yaani pale kuna kitu kimoja.
After si
Yaani kama unavyosema, kuna muda lazima tu mabro wakubali kwamba wao wametumika sana, kwamba lazima generation nyingine iingie.
kidogo. Kwa hiyo sasa wanatakiwa dakika zao 30.
Lazima wakubali changamoto mpya
Ha, hii mechi kubwa sana tafu, inabidi sasa waingie watu kutuliza game.
Kabisa yani kabisa. Sahihi.
Anaingia Jumanne Alfadhili pale mwanangu kutuliza sasa vijana.
Mtaalamu kabisa.
Na mwanangu asukile.
Jela jela OG mwenyewe kabisa. Nafikiri
Wamechelewa kufanya replacement ndio inawatesa.
hiyo ndo hiyo, nafikiri hata watu wengi wanasema sana hicho. Yaani alafu ujue kitu ambacho kingine kina nani Prison. Prison sio wale watu wa kutafuta watu wenye majina wakubwa. Kwa sasa kile kitu yaani kama unavyosema amechelewa kuandaa watu ambao watakuja wewe, kwa sababu hao wana Prison sio timu ambayo inaweza kumsajili mtu kwa milioni kadhaa.
Wamechelewa. Sababu Prison ni taasisi kubwa, mishahara uhakika, pale hamna longolongo ya hela, ni taasisi kubwa.
Kabisa. Sana sana sana.
Na taasisi ya Prison, yani wale wakitamka tu tunafanya trial ya wachezaji, vinaenda vyuma pale.
Ya kabisa.
Yani wale hawatumii nguvu juu wale.
Sahihi.
Why wana struggle Prison, wana struggle wakati Prison wanatakiwa waseme tu.
Nani
Watu wanatoka biashara, sio huku si biashara huku, mtu yupo ligi kuu biashara.
sahihi.
Mtu anatoka biashara anafanya trial kule. Sasa kule kila kitu uhakika. Kule tarehe kule hawajui.
Sahihi. Ah, tarehe 100 hakuna kiukweli.
Na maisha haya.
Nisiwe muongo. Tarehe 100 pale hakuna kwa kweli. Mimi nafikiri ni swala la muda tu, afu na hata hivyo ligi ya sasa hivi imekuwa ni ngumu sana kwa kweli. Na hata ligi ni ngumu sana kiukweli.
Ligi hivi ligi ni ngumu sana eh? Ugumu wa ligi mmoja kwa ajili ya hizi hela au kila mtu anataka kuziacha?
Yaani kiukweli mimi nikasema sababu moja kubwa ni hiyo, kwa sababu kila mtu mnacheza kwenye timu unajua za tukiwa nafasi ya 13, 10, nafasi ya 10. Unajua mnaambia sana viongozi jamani, nafasi fulani kiasi fulani. Kwa hiyo hii hela wewe uitaki. Kwa hiyo kila mtu akili yake anatoa pale, msimu ukiisha hapa kuna mzigo fulani. Kwa hiyo watu wanapambana, nikionyesha kila mtu anaitaka yani. Kwa hiyo unaona unakuta sasa hivi mechi nyingi zinakuwa ni ngumu. Unakuta mtu sasa hivi anafungwa kwake. Kwa hiyo sio kama ile zamani, sio kama zamani bwana, na sisi tunawasubiri nyumbani.
Sasa hivi sio ile, yani home unakufa vile vile.
Ah, hiyo hakuna sasa hivi. Sasa hivi mtu anakuja kwako anachukua point afu anaondoka. Na mpira mwingi unapigiwa.
Timu ya polisi umesema ina ubabe sana. Timu ya polisi ni taasisi kubwa hiyo.
Sahihi.
Uwanjani mule ndani, of course wachezaji kupigana mikwara ni kawaida tu, lakini hiyo mikwara inafanana na mtu ambaye timu ya polisi, yani sio nisemeje, unajua polisi akifanya hop na mimi nikifanya hop, unajua tofauti eh?
Sahihi. Kabisa. Polisi anakuwa na mshtuko, unakuwa sasa.
Mshtuko unakuwa mkubwa wa polisi. Kwa hiyo mnapoteza na timu ya polisi, zile biti zao wachezaji mule ndani, ile wewe mwenyewe uniambie kitu, yani ile mikwara yao waga inawasumbua kidogo yani.
Ah, sana ni kitu ambacho kiukweli yani tusiwe muongo, ni yani timu yote ambayo unakutana na watu ambao ni wababe, yani unakuta mfano kama unaacha polisi unakutana nayo ndani huko nyuma.
Unacheza huko na kutia maneno na kupiga mama mateke. Umeona?
Anamwangalia refa, angalia kule akutemea kozi.
Anamwangalia refa, anakuambia mdogo wangu nitakuumiza, unajua zile. Alafu na
Hivi maneno yao kabisa anaambia nitakuumiza.
sana, si anataka kuona
Sasa okay, nitakuumiza, wewe unamjibu nini?
nakuja hivyo hivyo. Na mimi nakuja hivyo hivyo tuumizane.
Kwa hiyo nitakuumiza maana yake ni kwamba usije, anakutisha tu.
Usije yani anakutisha yeye.
Sababu kukuumiza hawezi kukuumiza of course.
Hawezi kukuumiza. Yaani anachotaka ni kukutoa wewe aone kwamba wewe una muda mwingi unapochukua mpira unakuwa unapata ile attention. Hapa nikikaa na boli tu hapa.
Na sometimes hizo kauli zao zinawasaidia. Kuna wengine wanaogopa unajua.
Ah, sana, sana.
Kuna wengine hawaendi.
Hawaendi sana. Au hususani mastreka wengi sana. Wanaogopa sana. Unajua ushamuona nani huko nyuma au nyuso huko nyuma pale. Muda mwingi ni vita tu. Yaani muda mwingi anakutangazia vita tu.
Njoo nikupasue, njoo.
Mdogo wangu mimi tusilaumiane mdogo wangu.
Njoo nikupasue. Ha?
Tusilaumiane. Unaambia bro fresh.
Sasa tunaumia hivi kama mpira. Huu mpira sio vipi? Ibara mimi sasa nisicheze.
Na
Kama tusilaumiane. Maana yake hivi anakufanya kitu kile kibaya sana hivi.
na ndo anapotaka hivi.
Usije ukanitia lawama.
Sio kanitia lawama mdogo wangu, mimi dharau sitaki. Unaona? Sasa bro mimi hata kukanyaga sija kukanyaga sija kufika, lakini unakuta mtiti mwingi yani.
Sasa nakudharau vipi?
Alafu sasa kingine ni alafu kingine polisi wakija kama hivi.
Na nimekiingia nimekusalimia bro vipi? Fresh.
So unajua yule kila akija mkoa yani wanapokelewa na nani kipolisi.
Kipolisi na maaskari wote wanakuwa polisi.
Yani ile mkoa mzima atakuwa wote mashabiki wote wa polisi yani. Kwani shughuli inaanzia huku nje uwanja huku mpaka kule uwanjani. Kwa hiyo unakuta ngoma inakuwa ngumu sasa mnaanza kuwazishwa yani.
Nilikuwa ushirika mechi ya polisi na Simba. Kwa hiyo uwanja ulijaa sana. Lakini polisi nawafahamu. Nawajua. Nikasema leo humu ndani hata kupigwa sinki na mtu usimrudishie, sababu si watakuwa wamejaa wao. Yaani unajua mtu akifanya hivi sana unasema naomba mrudishie.
Sahihi. Ngumu mwezi.
Anaanza ukasikia tena kule.
Kwa hiyo tunaondoka, unaondoka na wewe.
Lakini yeye ndo aloanza.
Na kwanza unafaa kuambia kabisa yani. Fanya ufanyavyo lakini ukizingua tunaondoka hapa wote. Sasa chagua tuondoke wewe fanya ufanyavyo.
Fanya
Ukizingua tunaondoka wote hapa.
tuenda wapi?
Ndio utajua sasa kama mechi ikija
Kwa hiyo timu za polisi, polisi kichezaga usumbufu unakuwa huku jukwani, watu wengi hujua wanaenda kulala.
Sana sana sana.
Yaani polisi, timu ya polisi ikicheza wengi wanaenda kulala yani ukizungana nao ndio kulala.
Yaani inakuwa mechi kabisa, yani na mechi inakuwa ni ngumu sana.
Na pale ndani ndio hivyo hivyo, lakini timu ya polisi hakuna askari.
Hamna askari yeye.
Sasa hivi asilimia kubwa ni raia.
Ni la yeye sure kweli.
Lakini wao sometimes wanajifanya kama maaskari.
Yaani wale wanachukua wanajivalisha uasilia ule wa askari na wao wanajikuta ndio hivyo hivyo.
Anakana yeye kuswa akakulaze. Wanajifanya kama wenyewe.
Sana sana. Yaani hiyo kweli sikuficha, yani kama utaniambia ni katika timu nyingi za ligi kuu, mtu yote anakuambia kukutana na mechi na polisi, muulize mmoja mtu yote, anakuambia shughuli yake inakuwaje. Yaani huo ndio ukweli, yaani sio mu
Kwa hiyo kile Mayanga na wanajifanya kama maaskari.
shughuli inakuwa ni ngumu sana yani.
Mayanga sasa Mayanga. Mayanga nao wanafanya yeye askari. Kwa hiyo wanazingua kishenzi yani.
Sana sana, yaani mechi inakuwa ni ngumu. Yaani automatic.
Alafu wale si wana watu, kwa sababu wale si wana timu ya polisi. Sawa? Kwa hiyo wale nyuma yani wanazungukwa na askari watupu. Kwa hiyo ni kweli Mayanga kama kupiga simu moja Mayanga unaondoka.
Mimi nakumbuka kipindi kwa sababu kabla ya kufika prison nilikuwa ndani. Kuna mechi moja na polisi na tulikuwa ndani kule. Mechi ilisha tuliondoka wachezaji kama watano. Tulikuwa kwenye defender. Mechi ilikuwa na ugomvi mkubwa sana.
Ndanda na
Ndanda na polisi. Ndanda ile ushuka daraja.
sasa mechi imeisha, kwa hiyo wakapointi tu.
Bana wewe mdomo mwingi watu.
Kosa muda mwingi.
Mdomo mwingi, yes, mdomo mwingi sasa utajua. Yaani kiko ni kitu tukio ambalo sije kulisahau katika mechi yangu. Ndio nakwambia ni katika mimi ligi kuu, timu hizi za kawaida, timu ambayo naiogopa.
Hivi taasisi za jeshi, yani kwa mfano JKT Ruvu kipindi kile au prison, wao wako tofauti na timu ya polisi, yani mikwala yao ya uwanjani, sababu zote ni taasisi za jeshi.
Yani sana sana mimi nimekaa vizuri sana.
Mimi naona prison na kavyo kidogo wamepoa. Prison wanaga mikwala hiyo ya
Na uwezo ukata ukaenda mkoani ukakuta labda eti askari magereza kuna mshamsha anaifanya kwa ajili eti ya kuwa
hamna, naona wamepoa.
yani ni kupo.
JKT
AJKT nao yani sikuongopei. Timu ambayo ina balaa ni polisi.
polisi.
Yaani asikwambie muulize mtu yeyote atakwambia. Ukienda mkono unaambia jamaa washachukua tayari kila kitu sasa hivi yani. Unaona? Kwa hiyo unaona hii mbona ngolo kazi ngumu. Yaani mnakaa hivi mpaka mwalimu anakuambia wanangu leo tupambaneni. Kwa sababu tayari mechi sio ya kwetu hii.
Kwa hiyo mnakuwa wanyonge kabla.
Mko nyumbani lakini nyinyi ndo kama mko ugenini yani. Jamaa wakija wanachukua mkoa wao wote.
Si polisi wote wanakuwa wao.
Ndo shughuli inakuwa hapo sasa. Sasa kwa jamaa kuna hajaza sumu kwa mechi unakuta.
Na mule ndani tena Tariki na yeye Tariki mtoto wa Kipemba Tariki na yeye anakuwa askari.
Sasa sana.
Kisa tu kuna anapata simu nyingi.
Bana, da.
Lazima wapo. Kwa hiyo mechi inakuwa ni vidagaa sana zile. Muulize mtu yote atakwambia kwa kweli mechi inakuwa ni
Bana mwanangu nimefurahi.
sasa shukrani sana.
Nimefurahi kupiga story na mwanangu hapa, kapteni. Bana yule hebu
Kapteni wa mchongo.
mwanangu twende kwa mwanangu pale. Geuza yule kwa mwanangu. Mwanangu wa kitambo. Mwanangu wa kitambo Shabani Ada. Sawa eh? Safari mimi binafsi napigana kuhusu mwanangu.
Gabon.
Shabani Ada. Kaliongara, mshikaji wako huyu hapa Kaliongara, unamkubali sana Shabani Ada. Kila siku unauliza bana, hivi yule dogo siku hizi yuko wapi yule? Yule dogo nimekuja Musoma nimemkuta. Tena alikuwa amelala ndani. Nikamwambia mwanangu nimekuja kuokoa maisha. Hapa yenyewe ujue sijui kama ataniacha sijui. Ngumu sana akaniacha hivi hivi tuniondoke hivi hivi yani bila chochote. Sijui labda ndio kwa mara ya kwanza leo nikaachwa. Ubao unaniacha naondoka hivi hivi.
Siwezi kukuacha, si umekuja Mendez bwana.
Niambie mwanangu.
Shwari kama
Mambo vipi? Vipi goti sasa hivi liko sawa?
sijawahi kuumwa goti. Sijawahi kuumwa goti.
Mwanangu, watu kweli hawakupendi, hujawahi kuumwa goti?
Sijawahi kuumwa goti. Wallahi na
Mimi nauliza namba mbona dogo goti?
sijawahi kuumwa goti. Wallahi na Mungu shahidi, sijawahi kuumwa goti na nashukuru Mungu. Yaani katika injury ambazo utapata labda mazoezini umestuka enka, umekaa siku mbili tatu umepona. Goti sijawahi. I'm sure ni watu wote ambao labda tunacheza nao timu moja wanajua sijawahi kuumia goti.
Mkomola vipi?
Komola mshikaji wangu tunaongea changu mwanangu.
Anafanyaje sasa? Kuongea ndo nini? Mimi nataka kuongea.
Sasa si kila mtu sasa unajua kuna stage ukifika huwezi kuwa na wale watu ambao walitoka nao chini. Inategemea na sehemu uliokuwepo. Kama Samata tuseme, yani ndio wale marafiki zake ambao alikuwa nao alifika leo net ndio yupo nao mpaka leo hapo hapo yupo saizi. Kwa hiyo kuna stage ukifika kuna baadhi ya watu wanapo.
Kwa hata wewe marafiki wengine unabadilisha sababu kwa biashara.
Sio biashara tu. Yani kuna sehemu nikifika kuna baadhi ya watu inabidi tuwe tuna distance kidogo ili nipate mawazo tofauti. Of course.
Lakini bado uko sawa.
Nipo sawa, nipo sawa. Sio maana nipo kambini na washikaji, nipo sawa.
Kaliongala chukua mtu, sitaki lawama mimi. Nakata kabisa mangonga. Sawa eh? Mengine tutaongea chini ya carpet, tunakaa hapa kwenye TV. Ada Gabon. Kale anakukubariki sana. Anapenda ile story mlokutana na yule dogo dogo yule ana manywele hivi. Ilikuwa mechi na Mali ile. Mmempania kishenzi. Lakini kumbe dogo anaangalia kivuli. Hujafika kama kaachia. Yaani hujafika kaka katoa.
Ilikuwa zahma.
Ilikuwa
Ilikuwa zahma mzee.
unaomba utoke unaangalia kibao.
Hakuna anayetaka utoke.
Sio wewe.
So yani kila ukiangalia sababu, so unaweza ukampigia kocha hivi, kocha akakuliwa hivi.
Endelea.
Hakuna wa kutoka.
Sasa kwa nini yule dogo msimvamie mumuumize?
Hamna mpira hesabu, alafu nafikiri kwa level ambayo labda alikuwa ya kwa level ambayo alikuwa kafika mwenzetu ilikuwa tofauti.
Kwa hiyo alikuwa na mahesabu mengi.
Nakumbuka kipindi kile si hata klabu tulikuwa hatuna. Tulikuwa tunacheza timu zetu za mitaani. Mungu nendo akajalia tukasogea national team, lakini wenzetu walikuwa kwenye maakademi.
Kwa hiyo hamjamfikia mpira kisha utoa na yeye mwenyewe hayupo.
Umkuti, yani muda huo mkuti.
Ha?
Muda huo mkuti, sio yeye, tunafikiri watu wote, wachezaji wote wa ile timu ya Mali. Nafikiri wachezaji wale ambao tulikuwa kwenye ile mechi, ukimuuliza mtu atakwambia hakuna mchezaji ambaye unamkuta. Umkute mtu na mpira. Yaani ukifika umechelewa.
Sasa yani wanachezaje? Yaani mimi nataka kujua sasa sisi sijui ndio tuna makocha au mimi hata sielewi. Yaani umkuti na mpira, umkuti yeye na mpira ukuti.
Inawezekana makocha tunao, lakini sisi wapokeaji maelezo tunayapokea vibaya. Tusiwalaumu tu makocha. Inawezekana sisi tunapokea maelezo vibaya.
Nyinyi mnaopokea maelekezo na hivi nyinyi ndio mna wasiwasi.
Of course, yani inawezekana sisi tunapokea, of course, labda sisi ndo tuna matatizo. Yeah.
Hivi ilikuwa timu gani yule? Alikuwa timu gani yule?
Yule dogo nakumbuka kuna kipindi walisema alikuwa yupo Lille, sijui Ufaransa academy kitu.
No, ile si Mali, timu Mali.
Mali, lakini alikuwa yupo Lille under 20 sijui. Kwa Lille Ufaransa.
Mali yuko wapi? Kwa hiyo kwenye zile mechi yule ametokea lile. Wewe umetokea
Nimetokea zangu Buguruni. Yaani sio kwenye klabu Buguruni.
sio leo. Yaani sio leo. Yaani mpira unaga maajabu, mpira unaga bahati. Yaani kuna vitu vingine jamani. Fikiria huyu bwana Buguruni kaenda zake Gabon. Wale wanaocheza nao wametoka Ufaransa lile. Yaani kidogo lile.
Na sio mmoja, wewe ni walile, kwa kuna wengine pale wanatoka Sweden, sijui wapi.
Kuna lile kutoka Spanish wamekusanya kule ndio wamekuja pale.
Yeah. Na kabla mjacheza nao mnaambiwa kabisa kuna mtu katoka zake nchi fulani, timu zao kuna wacheza.
Ah, kabla hamjacheza mliingia mnamwona pa Shabani Ada lile Friends.
Ya Kim Poulsen ya kocha alikuwa anatuambia Kim Poulsen alikuwa.
Sasa wakati nyinyi mnaona ile huyu katoka lile katoka wapi? Yaani mlikuwa mnajisikiaje?
Hauwezi kujisikia kawaida, yani sio kitu cha kawaida ukisikia mtu ametoka, hakuna, yani sio kawaida.
Hakuna mwanadamu kama huyo kwamba yani nacheza na mtu ambaye alikuwa anaishi France.
Yani sio kitu cha kawaida, lazima mwenyewe upate tumbo joto.
Kwa hiyo ile peke yake utatosha.
Ile ilikuwa kipigo tosha, lakini sasa mtu anakuwa anabidi akwambie ili uwe aware kuna nakutana na watu fulani tuongeze umakini. Kwa namna fulani inabidi muongeze umakini, lakini kwa namna fulani alikuwa anatia tumbo joto. Tunafikia jamaa tunacheza na watu wanatoka Euro.
Yaani zile story lazima muambiwe.
Lazima uambiwe ili ujue, usiende ovyo.
Na wanajitahidi zile story nyinyi mzione za kawaida.
Usichukulie kwa ukali huo. Lakini sasa ukikaa ndani na mwenzako mkianza kuambia ndugu yangu kuna mtu anatoka lile, kuna mtu anatoka Spain, kuna mtu anatoka Sweden, kuna mtu anatoka Poland, mimi wewe umetoka Temeke, mimi natoka Buguruni, Kipengere.
Hamna uwiano.
Yaani ni long distance.
Hamna huo mpira. Sasa na hiyo ndio maana imesababisha kwamba yaani nyinyi mkawa mwakuti wale, ukuti mpira au mkuti yeye.
Ndio. Kabisa.
Kwa wao wanaangalia kivuli.
Nafikiri walikuwa wanacheza sana na hesabu.
Tachi moja.
Touch moja, touch mbili. Yaani ana dribble sehemu ambayo inatakiwa ku dribble.
Sema ambapo sema anastahili kudribble adribble.
A dribble, yaani watu wanaachia tu balo. Yaani mpira unatembea kuliko wao. Yaani mnapishana na mpira. Yaani walikuwa kama wanacheza na muda tu.
Naomba mpira uishe.
Sisi tulishukuru mpira umeisha, watoto tulikuwa tumelala. Tumeshukuru tumetoka na usuluhu. Nafikiri ni sisi pekee tu ndo tulibahatika kupata na usuluhu. Mali ilifika, ilikuwa timu ngumu sana kwenye kupi.
Kwa ile pia wote mkakaa chini.
Ukienda ndani mtu umelala kwenye jacuzzi. Ile ilikuwa mechi ya kiume. Katika mechi ambayo siwezi kuisahau ile ilikuwa mechi ya kiume.
Da. Na kwa sasa hivi sasa wale madogo wote wale ukiwaulizia ukiwasearch utakuta mtu yuko Fenerbahce, timu kubwa, yuko si wapi, yuko wapi, yuko wapi.
Dodi nakwambia sometime Mungu ana makusudio yake.
Kama vile wewe ulivyokuwa biashara.
Yaani sisi kama tungefanikiwa kwenda kombe la dunia, yani saizi zingekuwa stories zingine, kwa sababu waandishi wa Tanzania tunawajua. Kwa sababu sisi tungefanikiwa kwenda, na maana tungecheza kombe la dunia na Sancho, Foden wamecheza unajua.
Ah, ile ya Gaboni ndo hawa kina Sancho.
Wamecheza India, ilibidi tukiqualify tu tunaenda kucheza kombe la dunia India. Kwa hiyo tungecheza nao wale watu. Sasa leo hii mimi ningekuwa niko zangu Biashara United, alafu unanijaji hapa Sancho yuko Manchester United. Kuna mwanangu yuko Mbeya City, alafu kuna Foden yuko Man City. Yaani ingekuwa, yaani tungekuwa hatuna amani. Kwa sababu sometimes Mungu ana makusudio yake bwana. Huwezi jua alitupangia nini.
Mungu asaitwe Mungu.
Acha Mungu aitwe Mungu.
Ingekuwa barabara.
Balaa. Sasa wewe Sancho yuko zake United.
Da, bwana ndio ile ya kina Sancho ndio mkopo nyinyi.
Ndio tulikuwa nao.
Na nyinyi of course mlipambana mlikuja mwisho mwisho tu.
Tulikuwa tunahitaji suluhu tu tukapoteza mchezo.
Mwanangu sikiliza. Sasa hivi kesi nipe mie. Mwanangu bwana mimi acha mkate zangu.